Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa ala barakatillah. Leo tunaanza darsa letu katika kitabu Itrul Majalis, durusun kasiratun fima la yanbaghi lilmuslimi jahluhu. Kitabu leo tunaanza darasa zetu katika kitabu Itrul Majalis ambazo zitakuwa ni durusu fupi kwa yale ambayo haifai kwa Muislamu kutoyajua. Kitabu hiki kimeandaliwa na kikakusanywa na Turki ibn Ibrahim Al-Khanizani. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinamfunza kila Muislamu yale ambayo anafaa kuyajua katika maisha yake, yaani yale ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu yoyote yule, awe mwanaume au mwanamke. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Anamwambia mtume akisema, ewe mtume waambie, je, wapo sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Na hii suali kwenye Kiarabu inaitwa sualun inkari, kwamba sio suali inahitajia jibu, bali ni suali limekuja kukanusha na kukataa kwamba hawawezi kuwa sawa hawa watu wawili. Yule ambaye anajua hawezi kuwa sawa na yule ambaye hajui. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye Allah anamtakia kheri basi humfunza au humpa elimu katika dini. Muttafaqun alayhi. Na hii dalili inaonyesha kwamba au mafuhumu alhadith ni kwamba man lam yuridillahu bihi khairan lam yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah hakumtakia kheri basi humnyima au hampi kabisa elimu katika dini. Na hizi dalili zote zinaonyesha kwamba ni muhimu watu kujifunza elimu ya dini. Sawa, mtu anaweza akajifunza elimu zozote zile katika faida zake za kidunia, lakini isiwi sababu ya kuipuuza elimu ya dini. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila Muislamu atafute kitabu kiwe kwenye lugha yoyote ile ambayo anaifahamu ili aweze kuwa anajifunza dini. Walilmu shar'i min haythu wujubi taalumihi yanqasimu ila qismaini, na elimu ya sheria kutokana na ulazima wa kuisoma imegawanyika sehemu mbili. Alqismu alawwal ma yajibu ala kulli muslimin taallumuhu, ni ile elimu ambayo ni lazima kwa kila Muislamu kuisoma, yani ni wajibu wa kila Muislamu kuisoma. Hii inaonyesha kwamba kila Muislamu, kama jinsi tulivyokuwa tukisema, kila Muislamu ni lazima awe na elimu ambayo itamtosheleza katika mambo yake ya muhimu ya kidini. Na anasema mtunzi wa kitabu, wa huwa ma yusahihu aqidatahu wa ibadatahu wal muamalati allati yuqdimu alaiha, na ni ile ambayo inayosahihisha aqida yake na ibada yake na muamalati ambao anauishi ndanimo anaotangulia. Liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa fihi amruna fahuwa raddu, kwamba yule ambaye atakayefanya kitendo ambacho hakimoemo dini yetu, yani hakiko jambo letu ambalo ni dini, basi fahuwa raddu, yani atakayefanya ibada, yule ambaye atakayemwabudu Allah kwa jambo ambalo halipo kwenye dini wala haliko kwenye sunna, basi lo jambo anasema fahuwa mardudun ghairu maqbulin, hilo jambo litakuwa alikubaliwi, litarudishwa kwake. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hii elimu ni lazima kwa kila Muislamu na ni lazima kwa kila yoyote yule ambaye anayetusikia awe anajua mambo ambayo yanahusu akida yake ili asipotezi katika dini yake, na awe anajua ibada yake ili asali anajua ibada kile anachokisema mwanzo mpaka mwisho, na vile vile ajue muamalati ambao anaoishi hemo ndanimo kila siku. Mfano biashara, awe anajua baadhi ya hukumu za biashara na vile vile hukumu za ndoa na talaka, ili tuishi katika misingi ya Allah. Na sehemu ya pili, alqismu thani huwa ma zada ala alwajib, Ni ile elimu ambayo imezidi kwa ile ya lazima. Wa huwa fardhu kifaya, na hii elimu ni faradhi iliyotosheleza. Fardhi ya kutosheleza maana yake idha qama bitaallumihi man yakfi bil umma fala ithma ala albaqin, wakiisoma wale ambao wanatosha katika umma, maulama hapa ndo tunaongelea na maustazi, basi waliobaki wote hawatopata dhambi. Na hii ni elimu ambayo inawasoma watu wasomi tu, lakini ile ya lazima ambayo tumeiongelea ile ni ya kila mtu ambaye analazimika kuisoma. Na kwa hiyo kitabu hiki au durusu hizi tunatarajia kwamba zitakuwa na faida kwa watu wafatao: familia, fal usratul muslima yumkinuha an yaj'ala hadha allika. Inshallah tutajitahidi kwenye hizi durusu tuyaongelee yale ambayo kila Muislamu au Waislamu wote hawafai kuyapuuzia, yani kutoyajua katika akida na vile vile ahkam na tabia, hukumu na tabia na muamalat kama tulivyosema. Na tutajihimiza inshallah tutumie uslubu ambao ni mwepesi na lugha ambayo inaeleweka kwa kila mmoja, ili wote wapate kufahamu kile ambacho tutakiongelea. Na vile vile tunatarajia kwamba hizi durusu zetu zitafikia kila familia ya Kiislamu. Inaweza ikajalia hiki kikao ikawa inakirudilia au inakisikilizisha watoto na familia na baba na mama, ili wapate kufaidika katika dini yao. Na vile vile maimamu wa msikiti wanahitajia kuyajua haya mambo. Huo unawasalisha watu sawa na elimu bila ya kukosea. Na vile vile tunatarajia hiki kikao kitawafikia maduati, watu ambao wanaofanya dawa ili wapate kuyajua yale ambayo walikuwa hawayajui. Na kama basi mtakuwa mnayajua, basi itakuwa ni ukumbusho. Na vile vile mwalimu anaweza akarudilia hiki kikao ili kuwa anajikumbusha yale ambayo atakuwa ameyasahau kama binadamu. Na vile vile kila Muislamu atapata faida na hizi darsa ambazo tutazitoa na tutaendelea kuzitoa, na tutajitahidi tuzifanye fupi ili zisiwaboi watu, ili wapate kutulia muda mdogo ambao sawa na shughuli zetu, lakini tunaweza tukafaidika. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweke ikhlasi kwenye matendo yetu, na vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hii ilikuwa TV yenu pendwa, Bambara TV.